Asifiwe mtu wa Mungu. Tuna kila sababu za kumshukuru Mungu kwa kutupa tena nafasi nyingine ya kuianza siku tukiwa nyumbani mwa Mungu, lakini tukianza siku tukiongea na kuzungumza na kusikia kutoka kwake. Namshukuru Mungu pia kwa ajili ya mchungaji wangu ambaye amenipa kibali na ruhusa ya kuyasema maneno ya Mungu katika siku hizi ya wiki nzima tukopo nayo kuanzia Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi na leo Ijumaa, tukiwa tunamalizia somo letu katika mwezi ambao mkazo ni going deeper in the word, kuingia kilindini katika neno, kuingia ndani ndani, tunavyolisoma neno alidadavua, tunachimba. Na somo ambalo tumekuwa tukijifunza kwa siku zote hizi tano ni uhusiano wa neno la Mungu, imani na Roho Mtakatifu. Na andiko letu la msingi ambalo tumelisoma ni Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 15 mpaka wa 17, ambapo Paulo anamwandikia Timotheo anamwambia, na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko. Tunapozungumzia maandiko maana tunazungumzia neno la Mungu, scriptures, ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadabisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Bwana Yesu, tunakushukuru, tunasema asante kwa maneno haya ambayo tumeyasoma, na leo tunapokwenda kumalizia mfululizo wa somo hili, Roho Mtakatifu katufundishe, ukatukumbushe, ukatuelekeze namna nzuri ya kufanya na yakawe faida kwetu, kwa jamii yetu, kanisa na ulimwengu kwa ujumla, katika jina la Yesu Kristo, amen. Amen. Kama nilivyosema mara ya mwisho ambapo tumejifunza kuanzia mwanzo kuhusiana na neno la Mungu, tukaona uhusiano wake pamoja na Roho Mtakatifu, na tukaanza kuangalia na imani. Kwa hiyo tukaishia tukaangalia lengo la neno la Mungu kwenye Biblia, neno kama mwongozo na mwamuzi, alafu tukaanza kwenye imani kwa uchache, ili tunapokuja kufanya hitimisho letu tupate kile kitu ambacho Mungu alikikusudia. Tulisema kwamba imani chanzo chake ni kusikia. Imani chanzo chake ni kusikia. Tukaangalia namna ya kusikia hapo. Tukasoma Warumi sura ya 10 mstari wa 17 ambao anasema basi imani chanzo chake ni kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo imani ya Kikristo chanzo chake ni kusikia neno la Kristo. Kwa hiyo imani yetu imejengwa kwenye neno la Mungu, na nikasema na Roho Mtakatifu yupo kwenye kulithibitisha hilo. Baada ya hapo tukaangalia kwa haraka kuhusiana na neno, imani na tendo, au neno, imani na matendo. Tunapoliamini neno la Mungu, maana yake mtu yeyote anapoliamini neno anakuwa anaamini tendo linaloongelewa kwenye hilo neno. Na tukaangalia kwa haraka Luka 5 mstari wa 5 ambapo Petro anamjibu Yesu, anasema Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako tutazishusha nyavu. Tukaona jinsi ambavyo neno ndo lilimfanya ashushe nyavu, neno lilimpa nguvu ya kufanya kitendo, kitendo ambacho mwanzoni walikifanya na walikifanya bila kuwa na neno la Mungu, bila kwa na kwa uzoefu. Ingekuwa kinye uzoefu angeongea mtu mwingine yoyote, Petro asingeshusha nyavu kwa sababu tayari amekwisha kufanya. Lakini kwa sababu ya neno, ndio maana naongea kwa ujasiri, kwa neno lako, neno la Mungu, neno la Kristo, tutazishusha nyavu. Ukiendelea kusoma hapo tunaona kwamba walipata samaki wengi sana, wengi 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 mno. Lakini pia tukaona kwenye yule akida wa jeshi kwenye Luka sura ya 7 mstari wa 7 anasema, kwa hiyo nalijiona sistahili mwenyewe kuja kwako, lakini sema neno tu na mtumwa wangu atapona. Huyu naye alikuwa ni miongoni mwa watu ambao waliamini katika neno la Yesu. Kwa hiyo Yesu alikuwa anatembea akamwomba aje kumponya mtumwa wake, lakini Yesu akiwa njiani kuelekea akakutana na ujumbe mwingine, anaambia mwambieni mrabi asije, kwa sababu hasistahili yeye kuingia kwangu, ila aseme neno tuna mtumwa akapona. Biblia inasema saa ile ile mtumwa yule akapona. Na Yesu akawageukia makutano akawaambia, asijaona mwenye imani kama huyu. Kwa imani ya namna gani? Ya neno, akiamini neno na tendo vinakwenda pamoja. Kwa hivyo tunataka leo tuendelee kwenye Yakobo sasa sura ya 2 mstari wa 26. Yakobo sura ya 2 mstari wa 26. Biblia inasema, maana kama vile mwili pasipo roho umekufa, vivyo hivyo Na imani pasipo matendo imekufa. Imani pasipo matendo imekufa. Kwa hapo anaweka mlinganyo, anaweka equation, anatoa ulinganifu. Anasema kama vile mwili pasipo roho umekufa, ndivyo vivyo hivyo imani nayo pasipo matendo imekufa. Kwa mwili uwe active lazima kuwe na roho ndani, na imani ili iwe active lazima matendo yawepo, kwamba imani pasipo matendo imekufa. Ukisoma kwenye Yohana sura ya 6, Yohana sura ya 6, nataka tuifanye hiyo equation hapo, tutanue mlinganyo. Yohana sura ya 6 mstari wa 63. Yohana sura ya 6 mstari wa 63, Biblia inasema roho ndiyo itiayo uzima. Roho ndiyo itiayo uzima. Mwili. Roho ndiyo itiayo uzima, koma, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Alafu 64 anaendelea sema, lakini kuna wengine miongoni mwenu wasioamini, kwa maana Yesu alijua tangu mwanzo ni nani wasioamini. Kwa unaona hapo kuna ishu ya uzima na kuna ishu ya kuamini, kuna ishu ya roho, kuna ishu ya kuamini. Na anasema kwamba roho ndio inayotia uzima. Kwa hapa kama vile mwili pasipo roho umekufa, maana yake ni nini? Kwamba roho ndio inaoleta uzima na imani pasipo matendo imekufa. Sasa Yesu anamalizia kwenye hiyo Yohana anasema maneno yangu ni roho tena ni uzima. Maneno yangu ni roho tena ni uzima. Na sisi tumejifunza tangu mwanzo kwamba neno linatusaidia kwenye tendo. Kwa hiyo na imani maana yake inaleta tendo. Kwa hiyo hii imani imejengwa kwenye neno. Kwenye neno ambalo na yenyewe msukumo wake tutaona hapo mbele kidogo ni inatoka na roho. Sasa wengi huwa tunajipinga kwa kufanya tofauti na kile tunachokisema au kile tunachokiamini. Maisha ya wanadamu wengi sana yanajipinga, yani maneno na matendo yao yanajipinga, yana contradict. Mtu atakwambia bwana, nikope shilingi 50,000 nitakupa Jumatatu. Inafika Jumatatu, usipomkumbusha anaweza asitume hiyo hela. Kwa hiyo maneno yake yanajipinga na matendo yake, lakini havipaswi kuwa pamoja. Ndio maana ile hesabu tuliyoisoma ile sura 23:19 sema Mungu si mwanadamu hata aseme uongo, na si mtu hata ajute, kwamba si kigeugeu. Anasema iwapo amesema hatalitenda, iwapo amenena hatolifikiriza. Kwa Mungu ni tofauti, kwamba maneno na hivyo. Sasa hapa anasema imani pasipo matendo imekufa. Hii sura ya pili ya Yakobo, huo ni mstari wa mwisho kabisa wa 26. Ukisoma sura mstari wa kwanza anasema, ndugu zangu, imani ya Bwana wetu Yesu Kristo, Bwana wa utukufu, msiwe nayo kwa kupendelea watu. Kwamba hii imani msiwe nayo kwa kupendelea watu. Anaendelea chini hapa, ndugu zangu wapenzi, sikilizeni. Je, Mungu hakuwachagua maskini wa dunia hii? Anazungumzia kwa maana yeye alisema usizini, pia amesema usiue. Semeni ninyi kutenda kwenu, maana hukumu haina huruma kwa yeyote asiye na huruma. Ndugu zangu, yafaa nini? Yes, mstari wa 14 anasema, ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema anayo imani lakini hana matendo? Yafaa nini mtu akisema anayo imani lakini hana matendo? Je, ile imani yaweza kumwokoa? Ikiwa ndugu mwanaume au ndugu mwanamke yu uchi na kupungukiwa na riziki, na mtu wa kwenu akawaambia, nendeni zenu kwa amani, mkaote moto na kushiba, lakini asiwape mahitaji ya mwili, yafaa nini? Vivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo imekufa nafsini mwake. Lakini mtu atasema, wewe unayo imani nami ninayo matendo. Nionyeshe imani yako pasipo matendo, nami nitakuonyesha imani yangu kwa njia ya matendo. Imani yangu kwa njia ya matendo. Kwa kwamba imani inatangulia, matendo yanafuata. Sasa Wakristo wengi wanapata tabu kwamba wanataka matendo yatangulie, imani ndio ifuate. Ndio maana kuna watu wanajikakamua waokolewe kwa matendo, lakini wokovu ni kwa imani. Kwa hiyo ilibidi sasa Yesu auvae mwili akafanye tendo kwa imani. Kwa hiyo Yakobo anazungumzia imani. Anasema, lakini nataka kujua wewe mwanadamu usiye kitu kwamba imani pasipo matendo haizai. Je, baba yetu Ibrahimu hakuhesabiwa kuwa na haki kwa matendo hapo alipomtoa Isaka mwanawe juu ya madhabahu?
Waona kwamba imani ilitenda kazi pamoja na matendo yake, na ya kwamba imani ile ilikamilishwa kwa njia ya matendo, kwamba alimwamini Mungu ndo akaenda akatenda. Kwa imani lazima iende na matendo. Sasa tuna Wakristo wengi sana ni wanaomba, ni kweli tunaomba. Tuna Wakristo wengi sana tunaenda ibadani, tunajaa ibadani kila Jumapili, kila Ijumaa, labda kila Jumatano, kwenye makusanyiko mengi tunajaa, lakini moja ya kitu tunasahau ni kutenda, ambacho ni kitu cha msingi sana tunasahau ni kutenda. Kutenda kumekuwa changamoto kwa Wakristo wengi wengi sana, kwamba unayo imani lakini hatuna matendo. Ndipo Mathayo sura ya 7 mstari wa 24 Biblia inasema kwamba basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Anayesikia maneno yangu na kuyafanya, anayesikia maneno. Kwa hatuishii kusikia, tunaenda mbele kwamba neno tunafanya, na akifanya anasema huyu mtu amefananishwa na mtu mwenye akili. Kwa neno la Mungu linatakiwa liwe kwa wingi. Wakolosai sura ya 3, andiko ambalo lipo kwenye Tenzi za Rohoni, vitabu ukifungua tu pale mwanzoni kabisa unaona wameweka Wakolosai. Sasa Wakolosai sura ya 3, watu napenda ule mstari wa 16. Mstari wa 16 sema neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima zote. Ukiona neno hekima kwenye Biblia, maana yake kuna kitu kinaitwa tendo. Kwa nini? Kwa sababu hekima inatumika kwenye kufanya maamuzi, na tunapozungumzia maamuzi tunaamua namna ya kutenda, namna ya kuongea, namna ya kufanya. Ndio maana anasema basi kila asikiaye maneno hayo, maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili. Sehemu nyingine ni kwenye kitabu cha huyu ni Mathayo, kwenye Luka anafananishwa na mtu mwenye hekima aliyejenga nyumba yake. Kwa hiyo Mathayo anamzungumzia mwenye hekima, Mathayo anazungumzia mwenye akili, Luka anamzungumzia mwenye hekima aliyejenga nyumba, mvua ikaja, mafuriko yakaja, hiyo nyumba haikudondoka. Kwa hiyo Wakolosai anatuambia kabisa neno la Kristo likae kwa wingi na neno katika hekima, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Na ndipo mstari wa 17 sasa unaita maana, anasema na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo. Kila mfanyalo. Nguvu ya neno kwenye huu mstari iko sawa sawa na tendo, ndio neno au limetumika hapo, kwamba ufanye kwa neno au kwa tendo. Fanyeni havyo fanyeni hayo kwa jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Fanyeni hayo kwa jina la Bwana Yesu. Ukishaingiza tu Bwana Yesu umeingiza imani. Ukiingiza tu Bwana Yesu umeingiza imani. Na kwa sababu hiyo sasa nimekuwekea mchoro hapo ambao unaonyesha uhusiano wa neno, imani na roho, kwamba neno ndio huwa linaanza, neno alafu tendo linafuatia, neno alafu tendo linafuatia. Ukisoma Wathesalonike wa pili, kitabu cha Wathesalonike wa pili, natamani tuanzie mstari wa 14. Aliyowaitia ninyi kwa injili yetu ili kuupata utukufu wa Bwana Yesu Kristo. Basi ndugu, simameni imara, mkayashike mapokeo mliyofundishwa, ama kwa maneno ama kwa waraka wetu, na Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe na Mungu Baba yetu aliyetupenda akatupa faraja ya milele na tumaini jema katika neema, awafariji mioyo yenu na kuwafanya imara katika kila neno na tendo jema. Ukiendelea sura 3, nimevutiwa pamoja, tuendelee na sura ya 3 hapo hapo ya Wathesalonike sura ya 3, tusome hata mistari miwili mitatu hapo. Sura ya 3 ni mwendelezo. Biblia mwanzoni haikuwa na hizi sura hii mistari ilikuja kuwekwa ili kutusaidia sisi wasomaji kwenye memory. Kwa maana yake mstari wa kwanza anasema hatimaye. Maana yake hatimaye anaelezea maandiko hapo juu, anasema hatimaye ndugu, tuombeeni neno la Bwana liendelee na kutukuzwa vile vile kama ilivyo kwenu, tukaokolewe na watu wasio haki wabaya, maana si wote walio na imani. Maana si wote walio na imani. Kwa ametoka kuzungumzia matendo na amezungumzia neno, kwamba kwa kila neno na kila tendo jema. Mstari wa 4 anasema nasi watatu, lakini Bwana ni mwaminifu atakayewafanya imara na kuwalinda yule mwovu. Nasi tumemtumaini Bwana kwa mambo yenu, kwamba mnayafanya tuliyowaagiza, tena kwamba mtayafanya. Bwana awaongoze mioyo yenu mkapate pendo la Mungu na saburi katika Kristo. Twawaagiza katika jina la Yesu Kristo, jitengeni nafsi zenu na kila ndugu aendaye bila utaratibu, wala si kwa kufuata mapokeo mliyopokea kwetu. Mwajua wenyewe jinsi wapasavyo kutufuata, kwa sababu hatukuenda bila utaratibu kwenu, wala hatukula chakula kwa mtu yoyote bure, bali kwa taabu na masumbufu usiku na mchana, tukiitendea kazi, ili tusimlemee mtu wa kwenu yoyote. Si kwamba hatuna amri, lakini makusudi tufanye nafsi zetu kuwa kielelezo kwenu, mtufuate. Kwa kuwa hata wakati ule tulipokuwemo kwenu, tuliwaagiza neno hili kwamba ikiwa mtu hataki kufanya kazi, basi asile chakula. Maana tasikia kwamba wako watu kwenu waendao bila utaratibu, hawana shughuli zao wenyewe, lakini wanajishughulisha na mambo ya wengine. Basi tuwaagize na hao na kuwaonya kwa Bwana Yesu Kristo, watende kazi kwa utulivu na kula chakula chao wenyewe. Lakini ninyi ndugu, msikate tamaa katika kutenda mema. Na ikiwa mtu awaye yoyote alishiki neno letu la waraka huu, jihadharini na mtu huyo, wala msizungumze naye apate kutahayari. Lakini msimhesabu kuwa adui, bali mwonyeni kama ndugu. Sasa Bwana wa amani mwenyewe na awape amani daima kwa njia zote. Bwana pamoja nanyi nyote. Salamu zangu mimi Paulo kwa mkono wangu mwenyewe. Hiyo ndio alama katika kila waraka, ndio mwandiko wangu. Neema Bwana wetu Kristo iwe pamoja nanyi nyote. Kwa Paulo anazungumzia hapa, hawa watu walikuwa na imani, walikuwa ni waamini, lakini hawafanyi kazi, wanaishi kivivu. Kwa wanachokiamini hakiendani na matendo, hakiendani na kazi. Kwa nini? Neno linaenda. Ndio anawakumbusha, tutakumbuka Bwana Yesu kwamba asiyefanya kazi na asile chakula. Kwa kufanya kazi ni neno la Mungu, ni agizo. Tunasoma kuanzia mwanzo, akawapa wafanye kazi. Kwa kazi ni matokeo ya neno. Kwa neno linaanza, tendo linafuatia. Neno linaanza, tendo linafuatia. Kwa hiyo kwamba sehemu nyingine sasa tunasema ni usemi unaanza, mwenendo unafuata. Timotheo, msoma Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 12, anamwambia kwamba uwe kielelezo katika usemi na mwenendo. Paulo hajatenganisha usemi, neno naye imeunganishwa kwamba usemi na mwenendo vinapaswa kuwa kitu kimoja. Ndiyo maana mtu mwadilifu neno lake sirini ndio neno lake hadharani, kwamba huwezi kutenganisha usemi na mwenendo wake. Tunapozungumzia uaminifu, tunazungumzia neno na tendo vinagongana, vinakuwa ni kitu kimoja, hauwezi kuvitenganisha. Tunapozungumzia uadilifu, tunazungumzia neno na tendo kwa mtu mwenyewe, vinaenda pamoja. Kwa usemi na mwenendo vinaenda pamoja. Usemi, tunapozungumzia usemi, usemi ni neno, ni neno. Sasa tukitoka hapo, kati ya neno na tendo, hapa katikati kuna vitu ambavyo vinaleta huo mchakato mzima wa uhusiano wa neno, imani na roho. Sasa Biblia inasema hivi, baada ya neno, kutoka neno kufika kwenye tendo, kuna mambo makubwa mawili ambayo yanaingia hapo. Mambo hayo ni tafakari na imani. Ukilisikia neno unalichakata, linaingia kwenye mind. Na ndio maana Paulo anasema kwenye Warumi, anasema itoeni miili yenu iwe dhabihu, na hiyo ndio sadaka yenu ya maana. Anasema wala msiifuatishe namna ya dunia hii, mpate kufanywa upya nia zenu, mkifuata yaliyo, mkihakiki yaliyo mapenzi ya Mungu. Kwa anakuwa anasema be renewed your mind. Kwa nini ku renew your mind? Your mind inatakiwa iwe sawasawa na mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni nini? Ni neno lake, neno. Kwa hiyo kutoka neno inafuata tafakari. Baada ya tafakari ndio imani inaingia, kwa sababu hatuamini kila neno tu. Sehemu nyingine Biblia inasema zipimeni roho, zijaribuni roho. Waberoya walikuwa wanazipima roho, wanamchallenge Paulo ambaye ameandika, Mungu amemtumia kwa namna ya ajabu, lakini walikuwa hawaamini amini tu. Wanatafakari na wanauliza, wana argue. Kwa kutoka kwenye neno kunakuja kutafakari, kutafakari kunaleta imani, alafu nakuja tendo. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6, Biblia inasema msijisumbue kwa neno lolote, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, na haja zenu na zijulikane na Mungu. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia yenu katika Kristo Yesu. Kwa Paulo anawaambia Wafilipi, msijisumbue kwa neno lolote. Hatuna haja ya kujisumbua kwenye kila kitu. No, no, no.
Ila kwenye ambalo linatakiwa litusumbue, anasema kwa kila neno ambalo linatakiwa litusumbue, sema kwa kusali na kuomba na kushukuru. Neno lolote lazima hapo imani inaingia. Anasema msijisumbue. Kwa kwenye kila neno tutakalojisumbua tuombe, maana yake imani hapo inaingia. Tuombe, imani inaingia, kushukuru inaingia. Na anasema akili anasema na amani ya Mungu ipitayo akili zote, kwamba kuna matumizi ya akili na kuna amani inapita akili zote. Hana maana kwamba wao wengine watatumia akili tu, wataishia kutumia akili tu, lakini sisi waamini tunatumia zaidi ya akili. Ndio maana anasema ipitayo akili zote, hajaiponda akili. Anasema kwenye Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 6, fahamu hayo ni kuambiayo leo, kwa kuwa Bwana atakupa akili katika mambo yote. Anazungumza kwenye Marko, tumpende Bwana Mungu kwa moyo, kwa roho, kwa akili na kwa nguvu. Ama anazungumza hivi kwa anaposema ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo. Kwa nini? Kwa sababu nia ndio moyo. Sasa mstari wa 8 anasema hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staa, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwemo wema wowote, ikiwemo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo. Mambo mliyojifunza kwangu na kuyapokea na kuyasikia na kuyaona kwangu, yatendeni hayo, na Mungu wa amani atakuwa pamoja nanyi. Kwa Paulo anawaambia okay, kabla hamjatenda, anambia ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya staa. Hii ni kwa nini? Ni kwa sababu kabla ya tendo, neno, alafu tafakari. Je, unatafakari kila kitu? Hapana. Anasema yoyote yaliyo mema, yoyote yaliyo ya staa. Hii ni kwa sababu kuna mtu mmoja akaniambia, mwalimu, yani you are too much positive. Yani unaona lakini kiukweli that is how our God is. Hivyo ndivyo Mungu wetu alivyo. Imagine Mungu angekuwa ni, yani mimi ndio ningekuwa Mungu au mwanadamu angekuwa, asingeweza kumuokoa mtu kama Paulo ambaye anawaua watu. Lakini Mungu ndani ya Paulo anaona utume kwa mataifa. Hatafakari ule ubaya wake. Angalia kwa mtu kama Rahabu kahaba, Mungu anamwona mtu atakayesaidia watu wake. Kwa Mungu anaona mambo mema. Hiyo ndio tabia ya uungu, kwamba jitahidi kuona mazuri kwenye kila unachokutana nacho, kwenye changamoto unazokutana nazo, jitahidi kuona hayo ndiyo ya tafakari, kwa sababu unavyoyatafakari unaifanya akili yako ifunguke. Ndio kwenye Kiingereza wanatumia neno be open minded, kwamba akili yako inakuwa ifunguke. Inafunguka kwa nini? Kwa sababu unawaza yaliyo mema, unawaza yaliyo mazuri, unawaza yatafakarini kwenye kila unachopitia, yatafakari hayo unapitia, iwe ni kazini, iwe ni huduma, iwe ni shuleni, iwe ni kilimo, unaweza ukapata hasara, lakini kwenye hiyo hasara ukikaa chini, kuna jambo zuri utalipata la kutafakari utakalolitumia kwa ajili ya mbele. Imagine Yesu anatumia makovu ambayo sio kitu chema kumsaidia Tomaso, kwamba Yesu asingebaki na yale makovu, angewezekana angempoteza Tomaso. Tomaso alibidi aone, kwa bado Yesu akayachukulia positive makovu. Kuna watu mna makovu, mna vitu vimebaki vinazidi kuwaumiza kwa sababu mnawaza, mnatafakari mabaya yaliyobakia, lakini bado hilo kovu unaweza kulitumia kuwasaidia wengine, unaweza kulitumia kuwatia moyo wengine, unaweza kulitumia kuonesha watu namna Mungu alivyo mzuri, namna Mungu alivyo wa ajabu, kwamba pamoja nilipitia 1 2 3, Mungu akanitoa hapa, na huu ni ushahidi kwamba Mungu alinitoa mahali hapa. Kwa hiyo sasa kutoka kwenye hapo ndio Paulo anaambia nyinyi tafakarini, msitafakari mabaya, msitafakari. Anasema sehemu nyingine, sema mnawaza nini juu ya Bwana? What are the good things? Daudi, moja ya mtu ambaye very positive, very open minded, anamwambia Mungu. Daudi kwa mara ya kwanza anatoa wazo la kumjengea Mungu nyumba. Anaambia Mungu, naomba nikujengee nyumba, naomba nikujengee. Mungu anaanza kumjibu, tangu nimeanza kutembea na hili taifa hakuna hata mmoja aliyewaza kunijengea. Mimi ninakaa kwenye mahema, Mungu anamjibu Daudi hivyo, nakaa kwenye mahema, lakini wewe Daudi umewaza kunijengea nyumba, kwamba mmejenga za kwenu, lakini Mungu anamgomea pamoja na kumpa majibu mazuri ya kuvutia. Mungu anamwambia lakini bado wewe hutonijengea nyumba. Kwa nini? Anasema mikono yako imejaa damu, hutonijengea nyumba. Alafu Mungu anamwambia lakini uzao wako utakujengea, utanijengea nyumba, uzao wako. Baada ya hayo majibu, Daudi vitu anavyokuja kumuomba Mungu ndio vitu ambavyo vinaleta hapa kwenye mambo ya kutafakari. Daudi anaanza kumshukuru Mungu, na kwenye maombi yake ya shukrani anasema, mimi ni nani Mungu hata uzao wangu ukujengee wewe nyumba? Kumbuka mwanzo yeye ndiye alikuwa anataka kumjengea nyumba Mungu, Mungu akagoma, na Mungu anamwambia kwamba uzao wako. Daudi anatoa sadaka ya shukurani, anaanza kumshukuru Mungu. Yale maombi anayopiga ya shukurani ni maombi heavy. Hapa mimi ni uzao gani? Mimi ni nani uamue Mungu uzao wangu uje kujengee nyumba? Hakulalamika, hakununika, Mungu mimi ndo nataka nikujengee, ulivyo vita wewe ndio ulikuwa unanipigania. Hakuhangaika, Mungu kamgomea. Alichomjibu anachukua very positive. Na kweli Daudi anakusanya vitu, Suleimani anakuja kujenga nyumba. Wengi wetu kuna mambo Mungu akikwambia hayo atafanya mtoto wako, wengi tutakasirika kwa sababu tunapenda kupata sifa sisi, kwamba tuipeleke upande wa pili. Hapana. Lakini nini? Ni matokeo ya kutafakari. Daudi anatafakari sema, okay, ni kweli Mungu kanikataa, nimemwaga damu, lakini bado ameniconsider uzao wangu. Ametafakari akaona hiki ni kitu kikubwa sana, anafanya maombi ya ajabu. Kwa hiyo kwamba kutoka kwenye neno la Mungu analipata, analitafakari, anaingiza imani na akaamini Suleimani atajenga nyumba. Utaniambia mwalimu aliamini vipi? Akaanza kukusanya Daudi malighafi za kumjengea Mungu nyumba, kwa sababu alimwamini neno la Mungu. Akaanza kukusanya, akawa na imani, anakusanya vitu, anakusanya, anasema nyumba itakayojengewa Mungu itakuwa hiyo ya fahari. Anakusanya. Kwa hiyo kutoka kwenye neno tafakari, imani inaingia, tendo linafuata. Soma Mwanzo sura ya kwanza, anasema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa limeenea, na juu yake asema Roho wa Bwana alikuwa akizingira. Alafu mstari wa 3 ndio unaanza Mungu akasema. Kwa Mungu akasema, Roho wa Mungu alikuwa katika hiyo uumbaji. Mungu akasema, Mungu akasema. Ukisoma Yohana sura ya kwanza anasema naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimo uzima. Na unakumbuka tulisoma kwenye Yohana 6:63 anasema maneno yangu ni roho tena uzima. Anasema roho ndiyo itoayo uzima. Kwa ukigawanya hiyo equation, hayo mambo, roho ndio anayeleta neno, neno ndio uzima, uzima ni nuru. Kwa hiyo anatoka kwenye roho inafuata neno, alafu tafakari, imani, tendo linakuja. Sasa turudi tunapokwenda kumalizia somo, turudi kwenye andiko ambalo tulianza nalo la Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 15 na 17. Biblia inasema hivi: na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu. Maandiko matakatifu ni neno la Mungu, scriptures, ambayo haya maandiko matakatifu yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu kwa imani. Tunaona imani inaingia kwamba wokovu tunapata kwa imani, na hiyo imani chanzo chake ni kusikia, kusikia neno la Kristo. Kwa hapo kuna neno hapo kwenye hiyo equation iliyo katika Kristo. Tunasema kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Hiyo Kristo Yesu nini? Neno. Ndio mstari unaanza wa 16 anasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu. Kwa lugha nyepesi anasema kila neno ambalo nyuma yake ina roho. Pumzi ya Mungu ni roho, spirit. Kwa na wewe kabla hujafanya kitu kuna spirit. Ndio mtu wanasema mtu ni roho yenye nafsi inayokaa kwenye nini? Mwili, mtu. Kwa hiyo spirit, pumzi ya Mungu ndio roho anaingia hapo. Kwa hiyo Timotheo anaambiwa kila andiko lenye pumzi ya Mungu, lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Haya mafundisho ni yapi? Ndio Yesu anawatuma wanafunzi wake asema, enendeni ulimwenguni kote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe.
Mkiwafundisha kushika yote niliyowaamuru, sio ya kwetu, yote niliyoamuru. Hatufundishi ya kwetu. Tulisoma ile Timotheo siku ya pili ile kwamba kuna watu watajitafutia mafundisho yao na watapoteza wengi ili wapate faida. Kwa hiyo anaposema yafaa kwa mafundisho, mafundisho yapi? Sio kila fundisho yafaa kwa mafundisho, ni yale aliyotuamuru. Kwa mtu yoyote atakaye kufundisha kitu kinyume na neno la Mungu hafai. Kwa nini? Anaikengeuza imani yako. Kwa hiyo anasema yafaa kwa mafundisho. Namba 2, na kwa kuwaonya watu makosa yao. Mhubiri yoyote ambaye hawezi kuonya, yoyote ambaye hawezi kurudisha, anapamba, yuko nje ya neno la Mungu. Leo watu wengi wanakimbilia ukikosoa, ukionya, ukikosoa wanakwambia usihukumu. Tunakimbiliaga neno usihukumu, lakini kuna tofauti kubwa sana ya kukaripia, kuonya na kukosoa. Timotheo anaambiwa karipia, onya, kemea. Kwa neno la Mungu linaonya, linakemea, linakaripia, anasema watu makosa yao. Alafu anasemaje? Na kwa kuwaongoza. Kuwaongoza, ukienda kwenye Zaburi ya 119 anasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Kwamba neno ndio linatuongoza, it directs our path, linatuongoza. Kwa hiyo chochote unachokifanya hakikisha neno linakuongoza. Lakini anaendelea anasema na kuwaadabisha katika haki. It disciplines us katika haki. Halikuonei neno, ni kwenye haki. Haya mambo yakikamilika, haya mambo yakikamilika, anasema ili mtu wa Mungu awe kamili. Mungu anapenda tuwe whole, awe kamili.